Tafiti ya tatu ilifanywa mwaka 2003 na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Hanyang cha South Korea.
Huu utamaduni wa kula nyama kwa kutumia visu sio mtindo ambao ni mgeni sana, ni mtindo wa zamani.
Hili eneo letu katika muonekano wa mwanzo, site ilionekana katika eneo la umbo la flat kule juu.
Eneo hili wengine pia ulipenda kuliita jiji la Mungu ama kasri la Mungu. Karibu sana.
Karibuni.
Mtazamaji wa DodomaLeo Digital, karibu kwenye makala maalum kuhusu Isimila Old Stone Age na Natural Pillars, eneo la kihistoria na kijiografia yaliyojaa mafumbo na maajabu. Isimila inayopatikana mkoa wa Iringa, Tanzania, ni kivutio cha kipekee ambacho kimeunganishwa na alama muhimu za zama za mawe na miamba ya asili inayovutia. Kutoka makao makuu ya nchi jijini Dodoma ni umbali wa takribani kilomita 270 sawa na saa 4 na dakika 30 hadi 45 hivi kwa usafiri wa umma. Lakini kama unatokea Iringa mjini ni umbali wa takribani kilomita 21 na dakika 30 hadi 40 kwa usafiri wa umma ambao utakupeleka kwenye kijiji cha Isimila, sehemu yenye maumbile ya kuvutia na historia ya kale. Safari hii itakupa fursa ya kupita kwenye mandhari ya milima yenye kuvutia alipozaliwa na kuishi Jemedari Chifu Mkwawa almaarufu kama Mkwavinyika, yaani mtu aliyezishinda tawala nyingi katika miaka ya 1855 hadi 1898, aliyewaongoza Wahehe ama kabila la Wahehe katika vita ya kishujaa dhidi ya Mjerumani. Pamoja na kuwa Isimila ni sehemu ya kihistoria, utapata elimu muhimu kuhusu maendeleo ya binadamu na michakato ya kijiografia.
Ikiwa ni moja ya sekta na nyanja muhimu kabisa kwa taifa la Tanzania, utalii umekuwa ni chanzo cha pato la taifa kwa namna moja ama nyingine. Itakuchukua takribani umbali wa kilomita 21 kutokea Iringa mjini hadi kufika eneo hili la Isimila Stone Age, eneo ambalo ni la kihistoria na lina vivutio mbalimbali vya utalii. Leo hii tuko hapa, mtazamaji wa DodomaLeo Digital, tuko hapa Isimila Stone Age, eneo la kihistoria lililopo nyanda za juu kusini mkoani Iringa, alipozaliwa chifu na kiongozi jemedari kwelikweli wa Wahehe. Hapa nikimzungumzia Mkwawa. Ungana nasi hadi mwisho. Mimi naitwa Samson Daudi, nyuma ya kamera ni Emmanuel Masuza na Samson Richard. Karibu.
Baada ya kupokelewa na uongozi wa Isimila Stone Age, sasa tunaianza safari ya utalii tukiambatana na waongozaji katika eneo hili, huku tukidokezwa kuwa kuna vivutio mbalimbali ndani ya Isimila na kila kituo kimebeba historia ya pekee.
Naam, mtazamaji wa DodomaLeo Digital, kama nilivyokuambia, leo hii tumeweza kutembelea eneo hili hapa la Isimila Stone Age and Natural Pillars na tumekutana na mwenyeji wetu ambaye ni huyu hapa, atajitambulisha na kutuelezea kuhusu vivutio mbalimbali vilivyopo eneo hili la Isimila Stone Age and Natural Pillars. Karibu sana.
Asante sana. Kwa jina naitwa Benedicto Jagadi, mhifadhi Malikale. Tuko hapa kwenye kituo cha Isimila. Kituo cha Isimila kina historia ya nyuma kabisa, miaka milioni kadhaa iliyopita, kwamba eneo letu hili lilipitia mabadiliko mpaka kufikia hapa lilipo.
Ndio.
Mabadiliko hayo ni kwamba hili korongo kabla ya kuwa hivi ilikuwa ni ziwa, maji yalikuwa yanatulia hapa, lakini kadri miaka ilivyokuwa ikienda polepole ziwa hili likajifikia na hatimaye likapotea kabisa. Hivyo haya maji ambayo yalikuwepo katika eneo hili yakatembea yakaenda kuingia kwenye mkondo wa mto Ruaha. Kwa hivyo kuanzia kipindi hicho ndio ikatengenezwa hii sura tunayoiona hii. Na kipindi hicho tunasema kwamba ilikuwa ni miaka kati ya 300,000 na 400,000 kabla ya kuzaliwa Kristo, ndio ilianza kutengenezwa hii sura.
Ndio.
Okay, sawa. Na tunaposema ISIMILA Stone Age huwa tunamaanisha nini haswa?
Tunaposema ISIMILA Stone Age au muhula wa mawe wa Isimila, tunamaanisha kwamba sisi binadamu hawa ambao tuko leo, ufundi wetu ulianzia kwenye mawe, ambapo sasa hiyo utambulisho huo upo hapa kwenye eneo la Isimila, kwamba ukiingia kwenye hili korongo basi utakutana na hayo mawe yaliyotengenezwa na hao binadamu wa kale. Ndio maana ya ISIMILA Stone Age.
Okay, sawa. Na ni vitu gani vya kipekee ambavyo vinapatikana katika eneo hili la ISIMILA Stone Age?
Katika eneo hili la ISIMILA Stone Age kuna vitu viwili vya kipekee zaidi. Kwanza, uwepo wa hayo mawe yaliyotengenezwa na hao mababu zetu, lakini pia kuna eneo ambalo limejitengeneza lenyewe, limetengeneza nguzo kwenye korongo ambalo tutaenda kuona, manake ndani yake kuna nguzo asilia, kiasi kwamba vitu hivyo ni adimu sana kupatikana duniani hapa. Kwa hiyo hapa kwenye eneo letu la Isimila eneo hilo lipo.
Okay, asante. Na mtazamaji, na sasa twende tusogee tukaone features ama vile vitu ambavyo vinapatikana katika eneo hili la ISIMILA Stone Age kama ambavyo tumetambulishwa na mwenyeji wetu hapa, twende tukajionee.
Baada ya kupata mwongozo na historia kwa ujumla kuhusu eneo hili la Isimila, sasa tunaendelea na safari yetu kuanza kutembelea kituo kimoja baada ya kingine. Vituo hivi ndivyo maeneo muhimu na ndiyo alama kamili ya Isimila.
Naam, mtazamaji wa DodomaLeo Digital, hatimaye tumefika hapa katika kibanda hiki ambapo ni kibanda mojawapo chenye vitu mbalimbali ama vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vinapatikana eneo hili la ISIMILA Stone Age. Na hapa mgeni wetu anatudadavulia kimoja baada ya kingine. Karibu sana.
Asante sana. Ni kweli tumeshaingia kwenye eneo mojawapo ambalo linapatikana ndani ya kituo cha Isimila. Labda nifafanue kuhusiana na hiki kibanda.
Ndio.
Kibanda hiki kilijengwa makusudi kabisa kwa ajili ya kufanya hivi vitu vinavyoonekana hapa visiendelee kutawanyika.
Ndio. Ndio.
Na hiyo inatokana na kwamba wagunduzi walipogundua uwepo wa hizi zana za mawe mnamo mwaka 1951, wa zana hizi walizikuta katika hali hii tunayoiona.
Ndio. Ndio.
Sasa ikawa ni kitu cha ajabu kwamba ni kwa nini hivi vitu viko katika mkusanyiko huu, kwa maana ya kwamba hapa kila aina ya zana za mawe utazikuta katika mkusanyiko huu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa maana ya kwamba ukitaka shoka hapo utaliona, ukitaka mkuki utauona, ukitaka kisu utakiona, ukitaka nyundo utaona, ukitaka viwembe utaviona.
Ndio. Ndio.
Ambapo katika korongo lote hili vitu vyote vinapatikana, lakini katika mtawanyiko ambao tofauti na mkusanyiko uliopo hapa.
Ndio.
Kwa maana ya kibanda hichi ni hiyo kwamba kuzuia isiendelee kutawanyika hapa.
Ndio.
Kwamba hapa tulipo tuko kwenye kilindi kabisa cha ziwa la kipindi hicho.
Ndio.
Kwa maana nyingine kwamba pangekuwa na maji hapa tungekuwa tuko ndani ya maji kwenye kilindi cha hili ziwa.
Sawa sawa.
Lakini leo hii tunatembea nchi kavu kama inavyoonekana, na vifaa walivyotumia mababu zetu zipo hapa, ziliibuliwa na maji katika hali ya kufanya mmomonyoko wa ardhi.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo sasa tukianza kuangalia kwamba hao mababu zetu walitengeneza nini hasa na vitu hivyo walivitumiaje.
Ndio. Ndio.
Tukianza na kitu ambacho utakiona kimechongoka hivi, iko katika hali ya kuchongoka, kwa nyuma kuna duara alafu mbele kuna mchongoko hivi, tunasema hii ni mikuki ambayo ina umbile hii.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Mikuki hii ilitumika kuwindia wanyama.
Ndio.
Lakini pia ukiona kitu kimekaa bapa kwa mbele hivi kama hiki hapa,
Ndio.
Na kingine hichi hapo. Kwa hiyo hapo ukiangalia utakutana navyo vingi vya namna hiyo. Hayo tunasema ni mashoka, mashoka mkono ambayo yalitumika kuvunjia mifupa ya wanyama, lakini pia kukatia matawi ya miti kwa ajili ya kutengeneza aidha fimbo au kutengenezea mikono ya mikuki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo fimbo zile zilitumika hivyo, na katika kukata basi walitumia haya mashoka. Lakini pia unaweza ukakutana na kitu ambacho kina uduara hivi hivi, kipo katika umbile hili, umbile hili hapa.
Sawa.
Basi hivi hapa tunasema ni hivi ni visu. Visu hivi hapa vilitumika kukatia minofu. Tunatambua kwamba mababu zetu walikula nyama ambazo hazikupikwa wala kuchemshwa au kuchomwa kwenye moto. Basi wakati wa kula walitumia hivi visu, wanakata kifinyango, wanakula. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunakuta kwamba kumbe huu utamaduni wa kula nyama kwa kutumia visu sio mtindo ambao ni mgeni sana, ni mtindo wa zamani na ulianzishwa na hao mababu zetu.
Ndio.
Kwa hiyo ni jambo la kujivunia sana. Kitu kingine unaweza ukakutana na jiwe la duara hivi.
Ndio.
Haya mawe yote ya duara namna hii, haya tunasema ni nyundo hizi. Nyundo zile ndo zilizotumika kutengenezea vifaa vyao hivi hapa.
Ndio, ndio.
Kwa maana ya kwamba wakati wanatengeneza walitumia kugonga, kipande kinatoka mpaka inapatikana shepu ya kifaa anachohitaji.
Ya namna hiyo. Ndio.
Lakini pia hizi nyundo zimegawanyika kama ilivyo leo kwamba nyundo inatengenezwa au ukubwa wa nyundo kulingana na matumizi.
Ndio.
Kwa hiyo nyundo kubwa kama hizo hapo, yale makubwa kabisa ya duara yale, hizo tunasema pia ni nyundo, lakini kwa ajili ya kuvunjia mawe, kwa sababu tunajua hiki kipande kilitoka kwenye jiwe kubwa baada ya kugongwa na nyundo kubwa kama hiyo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kipande kishatoka, basi anabadilisha nyundo, anachukua nyundo ndogo hivi, anachonga kifaa chake.
Ndio.
Lakini pia ukikutana na kitu kidogo kama hiki, lakini kiwe na makali, hivi ndo tunaita viwembe.
Ndio. Okay.
Viwembe hivi vilitumika kuchunia ngozi za wanyama, kwa sababu mababu ilifikia kipindi wakagundua ngozi za wanyama wanaweza wakatumia kwa matumizi mengine kama tunavyotumia leo nguo hizi, lakini wao nguo zao zilitokana na ngozi za wanyama.
Ndio.
Kwa hiyo walichuna kwa kutumia viwembe vidogo namna hii.
Ndio. Viwembe. Ndio.
Kwa hiyo kwa ujumla wake vifaa vya mababu zetu ndio hivyo hapo viliwasaidia kuendesha maisha.
Ndio.
Lakini walikuwa na kitu kingine kwa ajili ya uwindaji tunaita kombeo, ambalo kombeo mpaka leo bado linatumika baadhi ya maeneo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo lile kombeo kilichofanyika, wao walichuna tu kamba ya mti hivi wakaitengeneza, baadaye wakaokota mawe ya duara kwa ajili ya kurusha ili kutekeleza uwindaji wao. Kwa hiyo mababu zetu ndo vifaa walivyotumia hivi hapa. Kwa hiyo katika eneo la Isimila tunaashumu kwamba ujuzi wa kutengeneza vitu mbalimbali ushahidi wake unapatikana hapa na maeneo mengine, kwa sababu hizi zana zinapatikana maeneo mbalimbali.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tofauti yake ni kwamba hivyo vifaa vilitengenezwa kipindi gani.
Ndio.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo vifaa vya siku nyingi zaidi, wakahama wakaenda tena wakaendelea na hiyo teknolojia ya kutengeneza hivi vifaa kupitia mawe mpaka pale walipogundua moto na wakagundua tena chuma, ndio hapo matumizi ya mawe yakaanza kupungua na hatimaye kuyaacha kabisa na kuendelea na matumizi ya chuma na vitu vingine ambavyo tuko navyo leo hii.
Ndio.
Naam,
Na labda mtazamaji wa DodomaLeo Digital atajiuliza, katika eneo hili hapo mwanzoni umetuelezea kwamba kulikuwa na ziwa, na labda zipi labda vilikuwa ni visababishi vya kupotea kwa ziwa hilo mpaka tukapata hizi features ambazo tunaziona hii leo.
ndio. Naam, asante sana, swali zuri. Hapa ukifika kwenye eneo letu la Isimila utagundua kwamba hili ziwa uwezekano wa kupotea ulikuwepo Kutokana na kwamba eneo lenyewe limejitengeneza kama chungu, kwamba mvua zinaponyesha maji yote yanatiririka pande zote kuja hapa.
Ndio. Yeah. Kuja katikati. Yeah.
Kwa hiyo katika kufanya shughuli hizo ni kwamba maji yanakokota kila kinachowezekana kubebwa na maji. Kwa hiyo maji yanaenda kuweka pale yanapoenda kutulia yenyewe. Kwa hiyo mizigo yake yote iliyobeba naenda kuweka pale. Kwa hivyo ndio maana hili ziwa likawa limekauka. Eneo letu la Isimila ni zuri sana kwa sababu linaelezea historia, lakini na mambo ya jiografia kidogo, kwa sababu ukifika kwenye eneo letu hili utaona zile tunaita feature, kwamba kwa nini hizi feature zinakwambia kwamba ilikuwa kitu fulani.
Ndio. Ndio.
Mfano kama ukiangalia hivi utaona kabisa kwamba huu udongo ni udongo ulioletwa alafu ukaendelea kukaa ndani ya maji, lakini baadaye maji yakakauka.
Ndio.
Sasa kutokana na kukauka kule ni kwamba maji yalitengeneza njia ambayo iliingia kwenye mkondo wa mto Ruaha.
Ndio.
Kwa hiyo kila yanapofika kwenye eneo hili hayatulii tena, yanapita njia. Hivyo maji yanapotembea yanatengeneza mmomonyoko wa ardhi, ndio maana tunaona hii sura ambayo tunaiona leo.
Okay.
Na
Sawa sawa. Na labda katika hizi zana ambazo zilikuwa zinatumika na mababu zetu katika uwindaji, uchunaji wa ngozi baada ya kuwinda tayari, labda zilitumika katika miaka ipi?
ndio.
Nataka tujue kidogo, mtazamaji anatamani kufahamu.
Aha. Kwa mujibu wa wataalamu wa hizi zana zilizopo hapa, ziko mchanganyiko.
Ndio.
Kuna zana za kati na zana za mwisho, lakini na za mwanzo kwa uchache sana zinapatikana kwenye eneo hili.
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo inaonyesha kwamba hao binadamu waliishi kipindi kirefu sana ndani ya hili eneo. Nafikiri vitu vingi vilivyosababisha, kwa sababu katika ukanda huu sehemu ambayo inaonyesha ilitunza maji kwa wingi ni hapa tu peke yake, nje ya mto Ruaha ambao una kilomita kadhaa mpaka kufikia ulipo, zaidi ya ile mikondo tu ambayo iko hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hao binadamu inawezekana baada ya hili ziwa kukauka na wenyewe wakahamisha makazi tena wakaenda kuishi maeneo mengine.
Okay.
Kwa hiyo ni zana ambazo ni za muhula wa kati na wa mwisho, na wa kwanza kwa uchache sana.
Okay, sawa.
Ndio.
Asante, tunashukuru. Na mtazamaji wa DodomaLeo Digital, karibu tuendelee kujionea mengi zaidi na wenyeji wetu. Karibu sana.
Hivi kikawaida ukimwambia mtu ambaye hajatazama makala haya au kufika Isimila Old Stone Age kwa mkoa wa Iringa kuliwahi kuwa na ziwa kubwa, atakuamini? Safari yetu ndo kwanza imeanza na sasa tunaelekea eneo la pili ukajue nini kinapatikana. Ama kweli historia ina vingi vya kustaajabu.
Na mtazamaji wa DodomaLeo Digital, kama nilivyokuambia, tunasogea na tunafika eneo lingine, na sasa tuko na mtaalamu wetu mwingine na atatuelezea kuhusu hii sehemu pia na features ambazo zinapatikana eneo hili hapa, ama vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vinapatikana katika eneo hili. Karibu sana, jitambulishe.
Asante sana. Kwa majina yangu naitwa Faraja Hosea Mgimba, ni mwongoza wageni katika saiti yetu hii ya Isimila. Tupo katika eneo letu la chumba cha pili ambacho kinahifadhi pia zana za mawe ambazo zilifanyiwa tafiti na wanakiolojia mbalimbali, kwa sababu wengi watakuwa wanajiuliza zana hizi zipo Isimila, lakini ziligunduliwa kwa namna gani, au ziliwepo hapa kwa namna ipi, au ni vitu gani vilifanya mpaka wakagundua kusema hizi sio mawe tu bali ni zana.
Ndio.
Kwa hiyo eneo hili ndilo eneo ambalo tafiti mbalimbali zilifanyika. Kwa hiyo katika eneo letu hili tuna tafiti kubwa ambazo ni tatu ambazo ziliendelea kufanyika hapa kwa ajili ya kuthibitisha hizi zana ambazo zipo hapa ndani zilitumika kipindi gani.
Ndio.
Kwa hiyo tuna tafiti ya kwanza ambayo ilifanyika mwaka 1957 na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Chicago, lakini pia na tafiti ya pili ilifanywa mwaka 1969 na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Illinois. Na pia tafiti ya tatu ilifanywa mwaka 2003 na wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Hanyang cha South Korea. Kwa hiyo wanaakiolojia hao walifanya tafiti yao na kugundua kwamba zana ambazo zilipatikana Isimila au ambazo zinaonekana mpaka leo katika eneo letu zilitumika kipindi cha binadamu wa awamu ya tatu waliitwa Homo erectus, kipindi cha miaka kati ya 300,000 mpaka 400,000 iliyopita kabla ya Kristo. Kwa hiyo hawa wanaakiolojia ambao walikuwa wakifanya tafiti hapa walitumia njia moja ambayo inaitwa carbon 14 method, ambayo iliwasaidia kujua au kudetermine miaka gani ambapo hizi zana ziliishi katika maeneo haya. Kwa hiyo baada ya kutumia hiyo carbon 14 method wakagundua kwamba zana hizi uwepo wake ulikava miaka kati ya 300,000 mpaka 400,000 iliyopita.
Ndiyo, na katika tafiti siku zote huwa tunapata assumption mbalimbali, na katika zile assumption ambazo tunakuja nazo ndipo baadaye tunaenda kupata objectives zetu ambazo tulikuwa tumezilenga. Sasa ni swali letu na ambalo mtazamaji wa DodomaLeo Digital anatamani kufahamu, hawa waliofanya tafiti walitumia labda mbinu gani kufahamu na kugundua labda zana zilizokuwepo na walitumia njia gani?
Okay. Kama nilivyoeleza pale mwanzo kwamba walitumia carbon 14 method kwa sababu hizi zana zilikuwa tayari zikionekana juu kulingana na ile process ya mmomonyoko wa udongo ambao ulisababisha zile zana ambazo zilikuwa zipo chini na kuanza kuonekana huku juu. Kwa hiyo walifika na kuziona, wakazipima na kugundua kwamba zilitumika kipindi hicho. Kwa hiyo njia ambayo waliitumia kwa ajili ya kujua kipindi gani cha miaka ambapo zimekaa katika eneo letu au zilitumika kipindi cha binadamu wa awamu ya ngapi, ikagundulika kwamba ni kipindi cha miaka kati ya 300,000 mpaka 400,000 iliyopita kabla ya Kristo. Na wakareflect back kusema kwamba kipindi hicho alikuwa ni binadamu wa awamu ya ngapi na aliitwa nani, aliishi vipi. Ndo wakaja wakagundua kwamba alikuwa ni Homo erectus ambaye alitumia njia mbalimbali katika upatikanaji wa chakula kama vile uwindaji, uokotaji wa matunda na njia zingine kama uchimbaji wa mizizi. Kwa hiyo kulingana na hizo tafiti ndizo zilithibitisha kusema haya mawe yalikuwa ni zana na sio mawe tu.
Okay, sawa. Na unamwambia nini mtazamaji wa DodomaLeo Digital ambaye anatamani kufika eneo hili la ISIMILA Stone Age and Natural Pillars ili kujionea maajabu na vivutio mbalimbali vya utalii ambavyo vipo katika eneo hili? Neno lako kwa mtazamaji.
Jamani watazamaji wa Dodoma Digital TV online, kwa hiyo karibuni jamani. Eneo letu la Isimila lina attraction za aina mbalimbali. Utakutana na zana za mawe, sometime utakutana na nyani wakicheza cheza pembezoni mwa hifadhi, lakini pia muda mwingine utakutana na digidigi. Lakini tuna attraction nzuri za aina mbili, zana za mawe ambapo ndio hapa kwenye site hii ya mwanzo ambao pana vyumba viwili, cha kwanza ambacho tumekwisha kupita na cha pili ni hapa, lakini pia utaenjoy na kuona pillars katika upande wa pili. Kwa hiyo karibuni sana mpate kuenjoy tour.
Okay, mtazamaji wa DodomaLeo Digital, kama alivyosema utaona natural pillars ama nguzo asilia. Na sasa tunaelekea kwenda kutazama hizo natural pillars ama nguzo asilia zilizopo hapa hapa katika eneo hili la ISIMILA Stone Age and Natural Pillars. Karibu sana.
Karibuni.
Mtazamaji wa DodomaLeo Digital, ulishawahi kudhani au kufikiri kuwa kuna vyuo vikubwa duniani vimewahi kufanya tafiti zake Isimila? Majibu ya swali hilo ndiyo yanaonesha ukubwa wa thamani ya eneo hili katika nyanja ya utalii nchini Tanzania. Bila kuchoka, safari ikaendelea kuelekea eneo ambalo linakamilisha jina la kituo hiki cha utalii Natural Pillars, sehemu ambayo inashangaza kwa maajabu ya namna nguzo hizo za asili zinavyoonekana na zilivyojengeka.
Kama vile kuna fundi aliwekwa kuzijenga, lakini ukweli ni nguzo asilia.
Naam, mtazamaji wa DodomaLeo Digital, na hapa ndipo ambapo nilikuahidi kwamba tutafika katika natural pillars ama wenyewe wakiziita ni nguzo asilia, na tuko na mwenyeji wetu ama mtaalamu wetu na anaendelea kutudadavulia kuhusu historia ya hizi nguzo asilia, zilitokea tokeaje, historia yake ilikuwa kuwaje. Huyu hapa tumsikilize.
Asante sana ndugu mtangazaji. Kama ilivyo hapa Isimila kuna maeneo mawili. Sasa tumefika kwenye eneo la pili ambalo maarufu ni eneo la nguzo asilia au natural pillars. Kwa hivyo sehemu hii iko katika nyanja mbili. Ya kwanza ni historia, lakini ya pili ni mambo ya sayansi au geography. Hivyo mimi napenda niongelee mambo ya historia. Nilizungumzia ziwa kwamba hilo ziwa lilifika mpaka katika maeneo haya ambako kumeota hizi nguzo asilia, lakini likajifikia kama nilivyoeleza, na baada ya kujifikia takribani kati ya miaka 300,000 na 400,000 ndio kulianza kujitengeneza huu muonekano.
Ndio.
Na cha ajabu ni kwamba katika korongo hili zilibakia hizi nguzo zinazoonekana hivi. Kwa hivyo kihistoria ni hivyo kwamba hapa ilianza ziwa, lakini ikajifikia ili eneo likawa tambarare kabisa, lakini baadaye tena likaanza kujifufua lenyewe na kutengeneza hizi nguzo ambazo leo tunaziona na kufurahi. Kwa hivyo niseme tu kwamba kwa mtu yeyote ambaye atafika na kutembea katika eneo hili atafurahia, lakini tunasema utalii ni fursa, utalii ni kufurahia, lakini utalii ni kujifunza pia. Hapa utajifunza mambo ya historia, lakini kwa wale wanaopenda mambo ya geography utajifunza kwa uzuri sana, kwa sababu muonekano na mambo ya geography kwa wingi sana unapatikana katika eneo letu hili la Isimila. Nitaacha fursa ya dada yetu atatuelezea katika nyanja ya geography. Kwa hiyo atazungumza katika urefu na mapana yake katika nyanja hii.
Ndio.
Asanteni sana.
Asante. Na mtazamaji wa DodomaLeo Digital, na sasa tunaelekea tunaingia lilipo eneo hili ambalo lina nguzo asilia ama natural pillars. Bado tuko hapa hapa katika ISIMILA Stone Age and Natural Pillars. Karibu jionee maajabu na maajabu ya asilia ya Mwenyezi Mungu. Karibu sana.
Baada ya kupata ukweli kwa mtazamo wa kihistoria, namna gani nguzo za asili zimepatikana, kinachofuata ni kwenda kuziona kwa ukaribu zaidi.
Na mtazamaji wa DodomaLeo Digital, na hapa ndipo ambapo zilipo hizi natural pillars ama nguzo asilia. Kama nilivyokuambia, bado tuko hapa hapa eneo la ISIMILA Stone Age pamoja na natural pillars kama unavyoziona, na tunaendelea kuangalia mazingira. Mazingira ni mazuri, yanapendeza. Karibu sana utembelee, kuna vivutio vya kutosha, utajionea mengi. Hakika Mwenyezi Mungu ni fundi kweli kweli. Karibu sana.
Naam, mtazamaji wa makala haya, kabla sijasahau, ngoja nikufahamishe kitu hapa.
Na mtazamaji wa DodomaLeo Digital, eneo hili wengine pia ulipenda kuliita jiji la Mungu ama kasri la Mungu kwa sababu hakuna mtu aliyehusika katika ujenzi wa nguzo hizi. Nguzo hizi tunaziita ni nguzo asilia ama natural pillars.
Raha ya kufanya utalii ni kutembelea kwa ukaribu zaidi kitu ambacho kinastaajabisha kwa namna kilivyo na hata historia yake. Timu ya DodomaLeo Digital ikaendelea na safari kuelekea kwenye moja ya pango kubwa linalopatikana ndani ya ISIMILA Stone Age ili kujifunza chanzo cha hizo nguzo asilia kwa mtazamo wa kijiografia.
Na mtazamaji wa DodomaLeo Digital, tuko hapa na mtaalamu wetu ama mwenyeji wetu ambaye atatuelezea kijiografia, kitaalamu ni kitu gani hutokea mpaka tunapata hizi features ambazo tunaita ni natural pillars ama nguzo asilia. Karibu sana.
Asante.
Jamani watazamaji wa Dodoma Digital Online.
Ndio.
Okay. Karibuni kwa ajili ya kujifunza na kuona uhalisia wa nguzo za asili ambazo zinapatikana katika eneo letu hili la Isimila. Na nguzo hizi za asili zimejitengeneza zenyewe kutokana na mmomonyoko wa udongo ambao uliendelea kutokea wakati wa vipindi vya miaka mingi vilivyopita. Kwa hiyo hili eneo letu katika muonekano wa mwanzo site ilionekana katika eneo la umbo la flat kule juu. Kwa hiyo kutokana na mmomonyoko wa udongo pamoja na process ya weathering ikaondoa material laini ya udongo ambayo ukazichonga hizi pillars kama zinavyoonekana sasa. Lakini hizi pillars kama zinazoonekana zimetengenezwa katika layer za aina mbili. Tuna layer ngumu katika usawa wa juu na layer laini katika usawa wa hapa katikati. Na hii layer laini ya katikati kama inavyoonekana imetengenezwa kwa udongo wa aina mbili. Tuna udongo wa mfinyanzi pamoja na udongo wa mchanga ambao umeungana kwa ajili ya kutengeneza hii layer ya katikati ambayo imesimama kama natural pillar. Lakini pia tuna layer ya juu ambayo inaitwa sedimentary rock au mwamba mgumu ambao unasimama kama mwamvuli kwa ajili ya kuzikinga hizi natural pillars zisimomonyoke zikaisha, kana kwamba zile mvua ambazo zinatoka juu direct katika pillars, hiyo layer ya juu inasimama kama protecting layer au kama kizuizi ili zisiweze kumomonyoka. Lakini hizi natural pillars zimetofautiana kwa urefu, lakini pia kwa maumbo. Tuna pillar ambazo ni kubwa, lakini pia tuna pillar ambazo ni ndogo ndogo na tuna pillar ambazo ni ndefu, ambao ni ndefu sana, ina mita kuanzia mita 30 mpaka 40 na kuendelea, kwa sababu mita 30 ni data za nyuma kidogo, lakini mpaka sasa mmomonyoko bado ni mkubwa, tunaamini zimeendelea kuongezeka kina chake.
Ndio.
Na ambazo ni fupi zina mita 6 na kushuka chini. Lakini maeneo yetu haya pia huu muonekano wa hizi nguzo za asili unakadiriwa kuwa na miaka kati ya miaka 300,000 mpaka 500,000 iliyopita katika kabla ya Kristo. Na hiyo data unaweza ukaipata ndani ya makumbusho yetu kulingana na huo umri wa hizi pillars kama zinazoonekana. Lakini pia mionekano ya asili kama hivi au nguzo za asili zimetengenezwa maumbo mbalimbali ndani yake.
Ndio.
Kwa hiyo eneo ambalo tuko hapa ni eneo la cave, eneo la cave ambayo imetokana pia kutokana na mmomonyoko wa udongo. Lakini kuna maeneo mengine utakutana na features nyingine kama vichuguu vikubwa pamoja na oxbow lake.
Ndio.
Kipindi cha kifuku unakutana na oxbow lake kwa sababu kuna baadhi ya maeneo huwa yanapitisha maji. Lakini pia utakutana na geographical features zingine kama Zeugens. Nadhani waliosoma geography wanaweza wakaelewa zaidi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kwenye maeneo mengine unaweza kukutana na features zinaitwa cringe pamoja na fringe ambazo pia zinaonekana katika maeneo yetu. Na hizo feature nyingi ambazo nimekutajia zote zimetokana na process ya mmomonyoko wa udongo.
Bila shaka umejifunza na kufurahia miujiza ya Mwenyezi Mungu kwa namna ambavyo nguzo hizi asili zinavyopatikana. Ama kweli Isimila imejaa maajabu ya Musa. Timu ya DodomaLeo Digital pamoja na waongozaji katika eneo hili la kitalii ilianza safari ya kurejea kutoka kwenye maeneo ya nguzo asilia kuelekea katika majengo ya utalii ili kutazama historia nyingine ambazo zimehifadhiwa hapa Isimila Old Stonehenge. Katika kusoma historia ya Tanzania hapo zamani Tanganyika, lakini pia katika kusoma historia ya maendeleo ya ukuaji wa binadamu, bila shaka umewahi kukutana na vitu vya kitamaduni kama hivi.
Hivi vyote vinapatikana Isimila Old Stone Age. Na sasa muda ukawa umekwenda sana, jua limezama na giza kianza kutanda. Tulibisha hodi katika ofisi ya meneja wa eneo hili la Isimila Stone Age, ambaye kwa undani kabisa anatueleza namna kituo hiki kinavyofanya kazi zake, lini kimeanzishwa na kwa nini kituo hiki kipo hadi hii leo.
Kwa majina anaitwa Kelvin Ngowi, ni mhifadhi wa mambo ya kale katika kituo cha zana za mawe Isimila, lakini pia ni mkuu wa kituo cha Isimila. Kituo chetu cha zana za mawe Isimila ni miongoni mwa vituo ambavyo ni vikongwe ambavyo vimegundulika tangu miaka 1950, kipindi hicho tukiwa chini ya utawala wa serikali ya koloni ya Mwingereza. Kwa kuanzia miaka hiyo hadi leo tulipopata uhuru, eneo hili limekuwa likilindwa, likihifadhiwa kwa kutumia sheria ya mambo ya kale ya mwaka 2002 yenye sura ya 333 pamoja na sera ya miaka 2008 na kanuni mbalimbali zinazohusu maeneo haya, zinazohusu ulinzi wa maeneo ya kale. Na eneo hili la Isimila limekuwa likipata umaarufu kadri miaka inavyozidi kusogea kutokana na ugunduzi wa hizi zana za mawe zilizopatikana hapa. Kwa uwepo wa hizi zana pamoja na nguzo za asili umepelekea watu wengi kutaka kujua mambo gani yalitokea miaka hiyo ya zamani. Na trend ya wageni imekuwa ikipanda kila mwaka. Ukiangalia kwa miaka 5 ya nyuma iliyopita, tumekuwa tukianza kupokea wageni sasa wanaotoka nje kipindi cha miezi ya 6, wa 7 na wa 8 mpaka wa 9 kila mwaka wamekuwa wakiongezeka. Lakini pia wageni wa ndani nao wamekuwa wakiongezeka kutokana na kituo hiki kuendelea kujipatia umaarufu, hasa shule zinazotoka mkoa wa Iringa na mikoa ya jirani kama vile Songwe, Mbeya, Njombe, Dodoma, Morogoro na Dar es Salaam. Kwa hiyo kituo hiki hadi sasa kwa mwaka kimekuwa kikipokea wageni kuanzia wageni 5,500 mpaka 6,500 kila mwaka. Kipekee tumependa kuwakaribisha sana wageni wote wanaotamani kufika eneo hili la Isimila, kwani Isimila inapatikana katika mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa, katika kijiji cha Ugwachanya. Kutoka Iringa mjini mpaka hapa Isimila ni umbali wa kilomita 21 tu, kufuatana na njia, kwa kufuata njia au barabara ya Mbeya. Kwa hiyo unapofika hapa, kwa Watanzania watu wazima wenye miaka kuanzia miaka 6, miaka 16 na kuendelea, hao huwa wanalipia shilingi 2,360. Lakini kwa wanafunzi wenye umri wa miaka 5 mpaka miaka 15, hao wanalipia shilingi 1,180. Kumbuka hizi gharama ni gharama zinazohusisha kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT. Na kwa wageni wa nje ambao wageni wasiokuwa wa Afrika Mashariki, wao huwa wanalipia shilingi 23,600. Hiyo ni kwa wageni watu wazima zaidi ya miaka 16. Lakini kwa wageni ambao wana umri wa miaka 5 mpaka 15, wao wanalipia shilingi 11,800. Karibuni sana kutembelea katika eneo hili la Isimila, kwani eneo hili la Isimila lina utajiri wa historia ya kale zaidi kwa hapa mkoani Iringa.
Isimila Old Stone Age na Natural Pillars ni eneo lenye historia ya kipekee na mandhari ya kuvutia. Tumeona jinsi maajabu ya asili yanavyoshirikiana na utamaduni wa kale na binadamu, ambapo Isimila inatufundisha kuhusu hatua muhimu katika mchakato wa maendeleo ya wanadamu na mazingira yetu. Kupitia makala haya tunapata picha ya jinsi maumbile ya kijiografia kama vile miamba ya asili ya Isimila inavyoshirikiana na ustaarabu wa kale katika kuunda urithi wa kipekee wa dunia yetu. Isimila si tu ni kivutio cha kitalii, bali pia ni sehemu ya kisayansi inayofungamanisha mabadiliko ya kihistoria na mazingira ya sasa. Ikiwa utatembelea Isimila, huwa umekutana na maajabu ya dunia ambayo yanatuonesha uhusiano wetu na dunia hii na jinsi tunavyoendelea kujifunza kutokana na urithi wetu. Asante sana kwa kuwa nasi tangu mwanzo hadi tamati, na tunashukuru sana kwa kutupa muda wako na kutazama pamoja na kusikiliza makala hii ya kipekee kabisa. Karibu Isimila, kama ambavyo DodomaLeo Digital imekusafirisha kutoka jijini Dodoma mpaka kule kwenye ardhi ya Chifu Mkwawa, ambayo tumejionea vitu vya kipekee kabisa hapa Isimila Old Stone Age. Shukrani za kipekee na za dhati zimwendee mwandaaji wa makala haya, mwongozaji, lakini pia mhariri Samson Richard, ama unaweza kumwita Director Putin. Alamsiki na kutakia siku njema.